Fahamu kwamba wewe ni kaka wa Rose, lakini pia ni sehemu ya watu ambao wanafahamu biashara za Rose kulingana nazozifanya. Tunahitaji ufahamu shambulio lililojitokeza jana usiku linatokana na suala la tuzo.
Hayo ni masuala ya kiusalama. Nafikiri polisi wapo kwenye upelelezi na ukweli utajulikana.
Na vipi hali ya mgonjwa kwa sasa inavyoendelea?
Hali ni mbaya.
Labda Rose alishawahi kuonyesha dalili zozote kwamba kuna maadui wanamwinda.
Sina jibu la swali lako.
One tumeona comment kwenye kurasa za
Asante, asante, asante. Asante.
Baby. Ah, kwani umelala hapa nje? Hebu amka bwana, twende. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Nisamee, nisamee mimi. Sorry, okay? Usingelala hapa nje, kuna wadudu na nini. Kwa nini unakuwa hivyo? I'm sorry, I'm sorry.
Karibu.
Asante, habari?
Salama. Bila shaka wewe ndo mwanasheria wa Mr. Benas.
Ndio.
Karibu.
Babe, naomba ule kidogo. Please, naomba ule kidogo. You know I love you, right? And I promise you, nitakusaidia kumaliza hii issue kabisa. I promise you. I know hii issue ni nzito sana. Rose hajafa. Na kila nikifikiria, I know Rose akishatoka tu hospitali, atakachokitaka yeye ni kukufunga wewe. I know. Kwa hiyo tunatakiwa kupata solution kabla Rose hajaamka. Na kitu pekee ambacho tunaweza kufanya sisi ni kimoja tu hapa. Yaani kila nikikaa nikifikiria, ni lazima Rose afe.
Kuna taarifa kuwa una ugomvi na mkeo. Je, inahusiana na hili tukio?
Aliyelala kitandani
Ni mke wangu, na kwa yeyote aliyehusika na tukio hili ajue kuwa hajaingia kwenye vita na mke wangu Rose, bali ameingia kwenye vita na mimi Venus. Na kwa kulisaidia jeshi la polisi kurahisisha kumpata mtuhumiwa, nitatoa shilingi milioni 10 kwa yeyote atakayesaidia kupatikana kwa huyo mtuhumiwa.
Baby, nini unaenda wapi? Eh?
Hapana Marcus, huu mpango hautakiwi kuwa hivyo. Ona itakuwaje mimi nikikamatwa?
Baby, hivi unajua nafanya hivi kwa faida yako. Do you know that? Hivi kwa nini unapenda kuwaza mambo juu juu? Kwa nini? Hivi unajua kwamba tukiacha hili jambo tuliache tu kama unavyotaka wewe, utaishia jela. Unajua hicho kitu? Hatuna solution nyingine yoyote zaidi ya Rose kuuawa. Full stop. That's the only solution ambayo tuko nayo.
Marcus, mimi siwezi kufanya hicho kitu. I'm so scared, yani naogopa. Siwezi.
Sasa unaogopa nini? Yaani unaogopa nini? Baby, you know I love you. Mimi nitakuwazia wewe kitu kibaya? Eh? Alafu mimi nilivyosema kwamba au nilivyotoa idea ya kwamba Rose auawe, sijamaanisha kwamba wewe utatoka hapa utaenda kule kumuua. No. Hicho sio kitu ambacho mimi nimemaanisha.
Kwa hiyo Marcus, ina maana unataka kwenda kukodi majambazi?
I'll do it for you. I myself, I'll do it.
Tusikilizane. Najua kwamba tupo katika kipindi kigumu, lakini tusitumie hii nafasi kuzembea kwa kisingizio cha kwamba Rose hayupo. Kanuni na taratibu za ofisi ziko pale pale. Legan, zile ratiba zako za kwenda kupiga picha za ufukwe ziko vile vile, pamoja na Joyce. Hakikisha unaendelea kufuatilia zile dili za matangazo.
Sawa sawa. Sawa.
Unaelewana? Maelezo mengine atawapa Trish hapa. Haya, muendelee na kazi.
Pole sana bosi.
Yeah, asante.
Sasa team, kama mnavyoona sasa hivi hali ni tete, ya? Naomba kila mtu achukue nafasi yake na afanye kazi kwa ufanisi. Kama mnavyojua tumechukua mkataba kutoka kampuni ya Afrix. Naomba ule mkataba tuufanyie kazi vizuri ili kampuni yetu iweze kukua iwe juu. Ya?
Sawa.
Tafadhali, umaridadi na ufanisi katika kazi. Kwa mtu yoyote atakayetaka ushirikiano wangu, mimi nipo 24/7. Nitawasaidia kwa niaba ya Rose. Ya?
Sawa madam, sisi tumekuelewa na tunashukuru kwamba tutajitoa na tutatoa ushirikiano tu wa kutosha tu.
Asante. Kazi njema.
Haya, asante sana.
Sawa. Chupa. Hebu mletee afisa soda. Karibu baba.
Hapana, sihitaji soda.
Karibu basi ukae. Afisa, kwani unakataa soda yangu baba?
Nakusikiliza mama.
Hapa katikati nilipata matatizo. Na biashara kama unavyoiona ni biashara imekuwa ngumu kweli. Naomba tu nipe wiki moja baba.
Mama, unanisumbua sana kwenye marejesho yako. Nenda rudi zimekuwa nyingi mno.
Najua babangu, lakini naomba tu nivumilie siku 4 tu. Mimi nitakuwa nishapata marejesho yako.
Hapana, sina muda huo mama. Kama ulikuwa unajua huwezi kulipa, ulikopa ya nini? Mimi leo mpaka kieleweki. Mimi bosi wangu hawezi kunielewa.
Ndugu yangu, nivumilie kidogo.
Hapana. Mimi leo nakufilisi.
Usifanye hivyo afisa. Usinifanyie hivyo bwana. Nawe tena. Samahani sana kwa usumbufu. Hebu naomba kwanza upate hii ya maji kidogo. Lakini nakuhakikishia ndani ya hizi siku 4, ukija unakuta kila kitu tayari. Yaani utakuta marejesho yako yanakusubiri hapa.
Mama, nikija mara nyingine sitakuelewa.
Kuwa na amani.
Shikamoo Birusi.
Marahaba. Vipi? Kwema huko? Mmefanikiwa?
Bado tuko kwenye foleni mama, zamu yetu bado.
Ha. Jamani. Nyie si mlisema interview mmefanya vizuri?
Ndiyo, lakini hakuna interview ambayo tuliwahi kufanya vibaya.
Au kuna kitu mnakosea nyie hamjui? Mwaka wa 3 mko nyumbani. Kuna watoto wa watu nao wafahamie. Mwaka jana tu wamemaliza chuo. Na leo hii wanaendesha magari yao. Yaani nyie mpo tu hata mueleweki mnafanya nini? Mnakatisha tamaa kwa kweli.
Mama, usiseme hivyo, muda wetu upo karibu sana.
Nimechoka kusikia hayo maneno yako katika masikio yangu. Isabela, hebu nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Kama hiyo kazi imekatana na damu yako mwanangu, achana nayo. Wewe umeshakuwa binti mkubwa, unatakiwa unitunze. Sio mimi mama yako tu niendelee kukutunza. Tafuta jinsi ya kufanya uweze kunilea mimi. Sawa? Kwanza hata najuta si hata kwa nini nilikusomesha hayo masheria, si masheria, si nini. Nimemaliza tu hela yangu bure.
Njoo ofisini mara moja. Unajua nina stress sana Tresha. Yaani nimechanganyikiwa, sijui hata nifanyaje.
Pole. Pole sana bosi. Ila we mwanaume, jikaze kiume.
Mambo kama haya pole pekee haitoshi. Hebu Tresha, fanya kitu kwa ajili yangu tafadhali.
Kitu gani?
Unajua mimi sipendi niongee kitu ambacho unaelewa nini namaanisha, alafu unajifanya kama hujaelewa.
Nipoze moyo wangu Tresha. Please. Tresha. Tresha.
Tim, kuanzia sasa mimi sio memba wa hii kampuni.
Yeah. Sasa hapo nataka ulinge kidogo. Hebu hizo. Sikiza. Hebu nyumbulika, jiachie. Sogea huku nikuonyeshe. Unajua wewe ni mrembo eh? Kwa hiyo nataka uwe natural wewe kama wewe. Yaani kuna zile pose za kama kuku kishingo fulani, yani shingo kama inaenda hivi, you understand? Yaani shingo na hii, wewe mwanamke ni mrembo, jiachie, sawa? Umesikia? Ya, tuendelee. Neno. Tuende. Ah, Joyce, naomba hilo gauni. Yeah, sasa nataka kuchukua hili gauni umeisha na hivyo viatu ulivyovivaa. Tuone inakuwaje.
Sasa bosi, hapa ningempiga picha mbili kwanza, alafu ndo atabadilisha nguo.
One.
Yes?
Excuse me.
Ah, sawa. Wewe endelea basi, nakuja. Ah, yes and I.
I'm sorry.
Yes.
Huyu model according to product zetu alivyovaa kwanza, rangi hazimechishi. And then The whole setup, the whole whatever is going on here, it's not according to standard.
Anyway, my brother, niamini mimi, I'm very professional. Yaani mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hizi picha zitakuwa picha bora kuliko picha za tangazo lolote ambalo nyinyi mmewahi kufanya. Trust me. Wewe subiri tu uone mambo yakimalizika.
Anyway, Yuan, I'm very sorry. Yule Tresha kama inawezekana mungemuita aje awasaidie hapa. Because she knows the way we do work. Anajua kabisa what we require from our requirements. Hii inavyoendelea, I'm telling you the truth. She has to be here. She's very important for this project. Otherwise, whatever is going on, I don't think so tutapata picha.
Lakini usifanye kazi kwa kukalili na wewe. Eh? Trisha ni vile tu yeye ameenda shule na ana cheti. Lakini mimi haya mambo mimi nimezaliwa nayo, haya mambo mimi yako damuni.
Pole baby, jana nilipata dharura kidogo ikabidi niende kushuti. Si unajua kazi zetu hizi. Nisamehe sana. Vipi hali yako sasa hivi, unaendeleaje?
Siko poa.
Niliona kwenye mtandao kwamba mke wako alipigwa risasi. Pole sana baby.
Asante.
Anaendeleaje sasa hivi?
Kwa kweli hali yake sio nzuri.
Pole sana.
Vipi, nimekupigia sana simu ulikuwa upokei vipi?
Nisamehe baby. Jana nilipata dharura ikabidi niende kushuti. Si unajua kazi zetu hizi baby. Lakini leo niko hapa kwa ajili ya kukupa faraja mpenzi wangu.
Natamani sana kuwa na wewe.
Nitakuwa nyumbani kwa ajili yako leo mpenzi wangu.
Okay, asante.
That's good. Nzuri sana. Sasa unachotakiwa kufanya sasa hivi ni lazima leo uwe na Mr. Venus. Alafu ni lazima akikuangalia tu ni lazima aone kwamba umeumizwa sana na issue ya Rose. Sana sana. Kwa sababu usipofanya hivyo utaanza kumpa nafasi ya yeye kuanza kuconnect dots. And trust me, trust me. Ikitokea tu yule mzee akahisi unahusika kwa namna yoyote ile, hawezi kuwa upande wako. You should know that. But you did good. Huh? That was good. Unastahili Oscar.